Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni yamkini ya kwamba bado hujalala ama umekwisha kulala. Ukiamka utakutana na maombi haya na ni ya kwako. Haijalishi umeyasikia saa ngapi, ni ya kwako. Nataka nende nikasome katika kitabu cha Ezekiel sura ya 34. Nianze kusoma ule mstari wa 26b. Maandiko yanasema, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka, yatakuwapo manyunyu ya baraka. Maandiko yanapoeleza manyunyu ya baraka, baraka zinavyoanza kuonekana kwa macho. Ninaongelea zile baraka ambazo umeshatamkiwa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Naongea na zile baraka ambazo umesoma maandiko alafu ukaona kabisa hizi ni za kwangu, Bwana alikuwa amekuambia moja kwa moja kwa neno lake. Lakini zile baraka zinapoanza kutimia, kuna ishara katika ulimwengu wa roho, na ile ishara hutambulika kwa manyunyu ya baraka yataonekana. Maandiko yanasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake. Sasa unaona hapa ya kwamba ile miti ambayo ilikuwa haizai inaanza kuzaa. Alafu maandiko yanasema na ardhi nayo itatoa mazao yake. Hiyo ni manyunyu ya baraka yanajidhihirisha mahali gani? Kwenye miti ya kondeni, kwenye ardhi inayozaa inaanza kukuzalia. Ninaongea maneno haya, fuatisha na mimi kwa kuwa ni maneno ya kinabii sana usiku wa leo, na utaenda kumwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Maandiko yanasema nao watakuwa salama katika nchi yao. Kwa kuna kitu hapo kinaongezeka, peace, amani. Utakuwa salama mahali ambapo Bwana amekupa kupaishi, kutawala, kumiliki, utakuwa salama. Na maandiko yanasema nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Maandiko yanavyoeleza kwa habari ya kuvunja kongwa lao na kutoka katika kwa wale watu waliokuwa wakiwatumikisha katika ulimwengu wa roho. Anaweza akawa ni mtu, vinaweza akawa ni mazingira yakakutumikisha tu. Kuna mtu mmoja akaniambia, baba, natembea kwenye hofu isiyo ya kawaida, nateseka. Hiyo ni kutumikishwa katika ulimwengu wa roho. Unatumikishwa, unateswa, unakuwa tortured, unahangaika, unatesa, unateseka, unaumia. Yote hayo ni mazingira. Lakini pia inaweza kuwa ni unatumikishwa kwenye madeni, unatumikishwa kwenye magonjwa, unatumikishwa kwenye faraka, kwenye ndoa, unatumikishwa tu katika hali ya kukosa kwa kibali, huwezi kukubalika kila mahali, unajiona kama mpweke, mkiwa, mtupu, uko peke yako. Unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu kinanitumikisha, nguvu za giza zinakutumikisha. Na mtu mmoja akaniambia, akasema, mchungaji, UTI imenishikilia, ukiomba ukitamka neno, baada ya muda narudi tena, nikifika naambiwa mbona UTI imekuwa si mia ngapi? Nikamwambia kinachokutumikisha leo na kiondoke. Nikatamka uhuru wake, na kile kilichokuwa kinamtumikisha kilipoondoka alikuwa huru, huru tena huru kweli kweli, kama vile ambavyo unayasikia maneno haya usiku wa saa 7, na unaona neema inaenda kutembea ndani ya maisha yako kwa namna ambayo haijawahi tokea. Na tunaona maandiko yanasema hivi, hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hatawala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Hofu. Hakuna mazingira yatakayokutia hofu. Hakuna mtu atakayekutia hofu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe na hofu. Kuna mmoja akaniambia, baba, na hofu ya magonjwa, naona kama vile ndani yangu naumwa, naona kama vile ndani yangu sita survive, Nikasema kwa jina la Yesu utaishi, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu uwe mzima, pokea kufunguliwa kwako. Baada ya muda akaniambia, mchungaji, hofu imeondoka. Ilikuwa ni katika hali ya kumilikiwa, hali ya kutumikishwa, hali ya kunyanyasika, lakini Bwana anaiondoa hofu ndani yako. Nataka nikwambie lile unaloona ni gumu sana ndani ya maisha yako, maneno haya ni roho, tena ni uzima, kukutoa mahali hapo unapopitia. Maandiko yanasema, nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Bwana anaiondoa aibu yako, ile aibu ambayo adui aliweka mbele yako, Bwana anaenda kuiondoa. Haya ni mambo muhimu sana ambayo mtu mmoja angeweza kutamani kuwa yawe agano. Ungetamani haya maneno yawe agano kwenye maisha yako, yawafuatilie na watoto wako. Haya maneno ni kweli, naamini katika neno la Kristo. Unapoishikilia sadaka yako ya kujiambatanisha, kusema haya maneno yangu yawe ni, haya maneno yawe ni agano kwangu na kwa uzao wangu. Napoenda kuomba wakati huu, maneno haya hakika yataitafuta sadaka yako kutengeneza agano. Unapotamka, unapokiri na kuweka sadaka, jambo lile linakuwa agano, kwamba ni makubaliano, linaanza kutafuta. Nataka niombe sasa. Sijajua unapitia katika hali gani, lakini nakuhakikishia utashuhudia mkono wa Bwana, utashuhudia mafuta yakitiririka usiku huu. Kuna mafuta yanamiminika, kuna mafuta yanamiminika. Ninaona giza likimtoka mtu, ninaona mateso yakimwachia mtu, ninaona mapepo yakiachia watu, ninaona giza likiondoka, ninaona uharibifu ukiondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kufunguliwa kwako. Ile nguvu ya giza iliyokushikilia ninaamuru ing'oke leo katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako. Yale mateso yaliyokushikilia kwa muda mrefu yanakuachia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kuinuliwa. Ninakuvua katika kongwa la kuonewa, ninaivua aibu yako kama vazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninang'oa uharibifu wa kutumikishwa kwako. Ninaamuru manyunyu ya baraka yakamiminike kwako. Funguka kwa jina la Yesu. Ziteke baraka hizi, tembea kwenye baraka hizi, teka amani hii, tembea kwenye amani hii, teka upendeleo huu, tembea kwenye upendeleo huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile ambavyo unayafanya maneno haya yawe agano kwa mtoto wako huyu. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Pokea uzima utokanayo na neno la Kristo. Pokea uzima na utembee kwenye uzima huo siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya agano. Ukiona ndani yako kama unasukumwa, uweke agano kwa sadaka yako, uwe unajua kuna kitu Mungu alichokiongea ni chako. Ukiona ndani unasukumwa, hiyo hali inaweza ikawa ina upinzani mkubwa sana. Adui anaweza akaanza kusema no, no, sio wewe, sio wewe. Anaweza akakwambia usitoe, usitoe. Akiona umeshinda atakwambia basi toa hiki. Lakini sikia kile kitu cha ndani unachokisikia. Kama unasikia sauti kikwambia hii ni neno lako, hushika. Shika sadaka yako, achilia. Roho Bwana akikwambia achilia kiasi fulani, ukiona kuna upinzani hakikisha unaushinda. Nataka nikwambie, maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ninatamka uwe mwenye nguvu ya kuuteka ufalme wa Bwana, na yote yaliyotamkwa kwenye ibada ya usiku huu ukayateke kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Basi unaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye zile namba nyingine za mawasiliano. Kama hiyo imeshindikana kabisa, basi utaachilia kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema wenye ushindi katika jina la Yesu. Amen.